Jambo na karibu kwenye Daily News Digital magazetini, upate wakati ama wasaa wa kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo la Daily News, bila kusahau gazeti lako la HabariLeo. Kabla ya kupata nafasi ama wasaa wa kujua yaliyoandikwa magazetini leo, tunapata wakati ya usaidizi wa kamusi ya Kiswahili kupata kujua maana ya msamiati wa siku ya leo, ambao leo ni neno kimweko. Kimweko hii kwa mujibu wa kamusi kuu ya Kiswahili ni hamsa ya kufanya jambo fulani lenye uhakika zaidi. Hii ni kwa mujibu wa kamusi kuu ya Kiswahili kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Basi tupate nafasi wa kuangalia habari kuu ama habari kubwa zilizoandikwa leo katika gazeti lako la Daily News. Na habari kubwa kabisa leo ni watu wengi wahofiwa kufa baada ya kivuko cha MV Nyerere kuzama huko kisiwani Ukerewe. Hii ni taarifa ya majonzi kabisa ambayo imetokea huko mkoani Mwanza katika kisiwa cha Ukerewe. Taarifa nyingine ni mahakama ya Afrika Mashariki imetupilia mbali ombi la wakazi wa Zanzibar kutaka usikilizwaji wa kesi zao zifanyike kisiwani humo. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na mahakama ya Afrika Mashariki. Taarifa nyingine ni Tanzania yajipanga kuongeza uzalishaji wa chumvi ili kuiuza nje ya nchi. Taarifa njema kabisa hii kwa waandaaji wa zao la chumvi, lakini pia kwa wasambazaji wa zao la chumvi. Nyingine ni serikali yafuta baadhi ya tozo na ada zilizokuwa zikitozwa na mamlaka ya usalama na afya pahala pa kazi OSHA. Taarifa njema kabisa hii. Katika upande wa gazeti hili la Daily News, upande wa michezo na burudani, taarifa kubwa siku ya leo ni Simba yaonja hasira za Mbao FC, yafungwa bao 1-0 ikiipeleka Mbao FC kileleni mwa ligi kuu bara. Hii ni baada ya mechi ambayo imechezwa hapo jana na Simba kuambulia kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Mbao FC ya mkoani Mwanza. Taarifa nyingine ni kocha Zahel asema wachezaji taarifa nyingine ni kocha wa Yanga Zahel awaambia wachezaji kuimarisha nidhamu kiufundi. Hii ni kufuatia ushindi mwembamba waliopata dhidi ya Coastal Union. Taarifa nyingine ni Stars nafasi ile ile viwango vya FIFA yang'ang'ania nafasi ya 140. Hii ni viwango ambavyo vimetolewa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ambapo Taifa Stars timu yetu ya Tanzania imeweza kushika nafasi ya 140 katika viwango hivyo vya FIFA. Taarifa nyingine ni Mtanzania Victor Joseph aanza vyema mashindano ya wanaume ya Uganda, mashindano ya wanaume ya golf ya Uganda Open, apiga mikwaju 74 wa Kenya wa mpiku. Ni taarifa njema ya michezo na burudani, ambapo Mtanzania mwenzetu Victor Joseph anatuwakilisha vyema kabisa katika michuano ya Uganda Open ambayo inaendelea huko nchini Uganda katika jiji la Kampala. Tugeukie gazeti lako la HabariLeo ambalo hili linaandika taarifa katika lugha ya Kiswahili. Taarifa kubwa kabisa ni maafa Ziwa Victoria. Taarifa hii ni majonzi kweli kweli, ambayo kwa kweli inatia majonzi kwa Watanzania wote. Taarifa nyingine ni mawaziri watatu wajitosa kero za wafanyabiashara Kariakoo. Mawaziri gani hawa? Kwa nini wajitosa Kariakoo na sio sehemu nyingine? Gazeti lako la HabariLeo kuweza kulinunua utapata taarifa hizi kiundani na kwa ubora zaidi. Nyingine ni India ya mwaga dawa za mimba ya kifafa cha mimba pamoja na homa ya ini. Kumwaga huku sio kumwaga kwa kutupa, ni kumwaga kwa kutoa, kuwakabidhi wagonjwa. Taarifa njema kabisa hii kutoka hospitalini. Basi ukitaka kujua kiundani, gazeti lako la HabariLeo limeandika taarifa hii kiundani na kwa ubora. Nyingine, bibi harusi mwanafunzi wazazi waswekwa mbaroni. Wapi imetokea hii? Gazeti lako la HabariLeo lina taarifa na habari hii kiundani kabisa. Katika upande wa michezo na burudani, gazeti lako la HabariLeo na jinadi na habari inayosema Simba Yawakuta Mwanza. Tumepata nafasi ya kuiona hii katika gazeti lako la Daily News. Pia katika HabariLeo imejirudia taarifa hii ya kufungwa kwa Simba SC na Mbao huko mkoani Mwanza. Taarifa nyingine ni TFF Mengi watangaza mikakati yao. Hii ni shirikisho la soka nchini Tanzania pamoja na mlezi wa Serengeti Boys wametangaza mikakati yao kuhusiana na timu hiyo ya vijana. Taarifa nyingine ni Yanga ilizidiwa na Coastal Union. Haya si maneno yangu, si maneno ya mwandishi wa HabariLeo, bali ni maneno ya kocha wa Yanga Mwinyi Zahera. Ameyasema haya kwa nini? Ameyasemea haya wapi? Gazeti lako la HabariLeo la taarifa na habari hii kiundani kabisa. Nyingine ni Mourinho awapongeza wapinzani wake. Hii ni baada ya ushindi wa jana wa wajuzi wa goli 3-0 dhidi ya Young Boys katika michuano ya UEFA Champions League. Basi mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho wa kuangalia taarifa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu ya Daily News, bila kusahau gazeti lako la HabariLeo. Nikusiji tusisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kutembelea page zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikwambie magazeti haya ya Daily News na HabariLeo yanapatikana katika mtandao ukienda katika www.dailynews.co.tz, lakini pia www.habarileo.co.tz utapata kusoma habari zote hizi Ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya kila siku. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Bosha Nyanje. Kwa heri na uwe na siku njema.